Nimekuja nimefuata nguo yangu.
Nguo jitani naiweka wapi? Subiri malizie hii, niitafute nilipoiweka. Baadaye nishone, utakuja jioni.
Nguo nimekuletea tangu Rajabu, Shabani, Ramadhani ndio hiyo hapo, sikukuu kesho kutwa. Kila siku unaniambia nije kesho, nije kesho, na sasa hivi tena unaniambia nije kesho uje ishone.
Kweli kunaleta Rajabu, lakini ulipoleta ilikuwa pana vitambaa vya watu wengine. Kwa hiyo mimi nitafanya nini?
Sasa wewe ushajiona na kazi nyingi, kwa nini usiniambie nirudi na vitambaa vyangu? Umeona mume wangu?
Bwana mkubwa, kazi yako ni kushona nguo, kuhangaisha watu.
Kazi yangu ni kupiga landa, si wanaona pankiwa ndani.
Ukijitia unajua kujibu, mimi zaidi yako. Ushanielewa eh? Huna ufundi, huna chochote, kwa sababu kama leti ingekuwa una ufundi, kwanza ungekuwa na kumbukumbu. Mke wangu kaleta kitambaa, hujui hata umekiweka sehemu gani, hujui hata kipimo gani ambacho ulimpima. Kama kweli una kumbukumbu, ungemuonyesha kitambaa chako ni hichi. Unazungumza, hujui hata umekiweka sehemu gani. Tusitafutane muhali. Ushanielewa vizuri? Usimfanye mke wangu kila siku kiguna njia, kwenda kurudi, kwenda kurudi, hajafuata nguo gani hiyo? Nguo hiyo imekuwa nguo ni ngoma za Waturuki. Nguo hiyo imekuwa kama anakuja kushona gunia. Kwamba wewe nguo ya wiki mbili ushindwe kuishona umweke mpaka takriban leo miezi mitatu. Tuheshimiane.
Ah ah. Mie sikuheshimu wewe. Wewe uniheshimu mie kwa sababu kungoja ofisini kwangu. Na cha pili nitaka nikuulize hasa, wewe ndio ulioleta kitambaa au mkeo ndio alileta kitambaa?
Mke wangu kaleta kitambaa.
Ni mkeo niliyempima kuanzia mabega, nyonga, kifua. Nilikupima wewe nyonga, nilipima mkeo.
Mke wangu ndio alompima.
Sasa kama ingalikuwa wajua kama ninampima huyu, basi wewe singalikuwa waongee hapo kwa makelele. Mkeo ndo mwenye haki ya kuzungumza na mie kwa makelele, kwa sababu yeye ndo aleta kitambaa na yeye ndo nilompima.
Sasa kama hujui, pesa ya kitambaa, pesa ya fundi, sijui ya ushoni, ya kununua sijui lining, sijui area, sijui ndio vitu vijua mie vya kike. Vyote nimevitafuta mimi na nimempa mimi. Kwa hiyo mimi nina haki kama mume kuona uchungu pesa yangu. Hasa ukinipangia kwamba umempima yeye, mimi nina haki ya kuonga sabuni mke wangu au pesa ulimpa wewe.
Habari ya ume na uke ni huko kwenu, si kwenye ofisi yangu. Unisikia? Kaleta kitambaa Rajabu, Shabani na hii Ramadhani. Tufahamiana? Kitambaa nishakikata. Nakiweka sehemu kwa kumaliza nguo za watu. Wewe kunkuja hapa kama usio wajita mume na wewe mume mumiani kwanza wewe. Wewe mwanamume mzima uje kwa fundi tu ajigamba mimi nanunulia mwanangu mke wangu kitambaa sijui nampa pesa ya fundi sijui nampa pesa nini. Wewe mwanamume hawa hivyo.
Bibie, hapa naona nitakuja kurusha ngumi nipelekwe kituoni. Kilichobakia chukua kitambaa chako, chukua kila kitu chako, ushona basi hizo pesa mwachie. Utaenda tafuta fundi mwingine. La kama sikukuita kwa wewe huvai na usivai utakaa ndani. Chukua kila kitu chako.
Wallahi kama mwanamume kweli rusha ngumi.
Ah, mimi kama kupigana sipigani muda huu. Wewe chukua nguo zako tuondoke.
Kama mwanamume kweli rusha ngumi.
Mie kama kupigana sipigani muda huu na tem zangu za kupigana. Bibie, chukua vitu vyako tuondoke. Na kama huwezi tumwachie tuondoke.
Ujinga tu.
Nipe vitu vyangu.
Nisikiliza nikwambie. Nilikwambia uje Ramadhani ya 10, alafu nikakwambia uje Ramadhani ya 20. Leo ni Ramadhani ya ngapi?
Sasa si ndio nimekusogezea siku mbele. Je, ningekuja hiyo 20?
Huna miadi. Siku zote naonekana sema fundi hatuna miadi. Kumbe na nyie wateja hamuna miadi. La msingi na la mfereji, sikiliza. Wewe nenda zako. Unisikia? Baadaye utakuja.
Huyu haji tena, tuondoke. Hebu tuondoke.
Kama hakuja si basi.
Hivyo vidude wewe kampe mkeo au kama utaenda kumpa familia yako yote utajua wewe mwenyewe.
Wewe nitukana mie wewe.
Unataka